Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.
Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia amesema kuwa wachezaji wote wa kigeni wanaotumia ama wanaotumika ndani ya Tanzania iwapo wataondoka nchini hawataruhusiwa kurudi tena nchini kwa ajili ya tahadhari dhidi ya corona. Karia amesema kuwa ligi kuu Tanzania bara imesimamishwa na serikali ikiwa sehemu ya kuchukua tahadhari kwa ajili ya virusi vya corona, hivyo wanaondoka na wanakwenda nje ya nchi huko hawatambui aina ya maambukizi kiasi gani ambako wanaweza kukutana nako, lakini hawajapewa likizo wachezaji, bali ligi imesimama kwa ajili ya tahadhari ambayo imechukuliwa kwa sasa kwa wachezaji wa kigeni watakaokwenda kwenye nchi zao katika kipindi hichi ambacho ligi imesimama, hawataruhusiwa kushiriki ligi ikiwa ni sehemu ya tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Tunawasiliana pia na mamlaka husika ili kuona namna gani tutawazuia na tutaweza kushiriki kwenye ligi iwapo hali itatulia, kwani tahadhari kuchukuliwa ni muda wote na sio muda mfupi. Hayo amesema Wallace Karia wakati akiweka ufafanuzi sawa kuhusiana na tamko la serikali namna ambavyo ilitolewa kwenye zuio la michezo. Hawakusimamisha ligi bali ni kuweza kupisha hii taharuki, lakini pia maambukizi ya virusi vya corona. Labda turejee nyuma kidogo kuhusiana na jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo pia huenda yakawa yalichukuliwa kuendana na jinsi ambavyo yalikuwa na uzito na namna ambavyo watu wengi walitafasiri kuhusiana na kile ambacho kilichukuliwa. Ikumbukwe zuio lote hilo lilifanywa ikiwa ni katika hali pia ya kuangalia namna gani ama jinsi gani pia ya kuweza kufanya kusiwepo na maambukizi mapya, kwa maana kwamba kwa sababu eneo la michezo ni eneo ambalo linakusanya watu wengi na hilo linafahamika fika, lakini pia kuwemo kwa kambi, maana yake kama akipatikana mmoja wote lazima wangeathirika na virusi hivyo vya corona. Lakini kwa kusitishwa huko, maana yake kulisababisha kuwemo na zuio fulani ama kupungua kwa hiyo tafran kidogo. Licha hivyo ni kwamba wako baadhi ya wachezaji ikiwemo Meddie Kagere ambaye tayari ameonekana kwamba amesafiri ama ameaga kwamba anaondoka. Sasa sijafahamu fika kwamba utaratibu wake umekaaje, nini kimechukua nafasi hapa, lakini taarifa rasmi ni kuhusiana na yeye kuweza kuondoka na aliweza kuaga fika, ni jambo ambalo linafahamika, na hili pia ni jambo ambalo kwa sasa hivi Wallace Karia kama rais ameweza kuleta ufafanuzi mapema kuhusiana na hali halisi ya wachezaji ambao wataondoka ama kwenda nje ya nchi, kwa maana kwamba ambao wanatumika hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini wamekwisha kuondoka. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kuwasiliana na mamlaka husika na kuona namna gani ambavyo watazuia na kuweza kushiriki kwenye ligi na mambo mengine kama hayo, kadiri ambavyo wenyewe wataona yafaa zaidi. Ambako mshambuliaji Meddie Kagere wa Simba amerejea nchini Rwanda kwa ajili ya mapumziko mafupi mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kusimamishwa kwa muda siku 30. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilisimamisha mikusanyiko yote isiyo na ulazima ili kuzuia eneo ama kuenea kwa virusi Vya corona. Kagere ambaye ameelekea Rwanda ambako anatarajiwa pia kurejea baada ya ligi kuanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa usalama kwanza, ni matumaini yangu kila kitu kitakuwa sawa, bakini salama wakati ligi kuu imesimama. Simba inaongoza ikiwa na alama 71, Kagere ni kinara kutupiaje akiwa na mabao 19 kibindoni, hicho chafahamika vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani hili tamko jingine ambalo linatolewa na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, ikiwa ni katika pia kuweka tahadhari kubwa namna na jinsi ambavyo baadhi ya mambo pia yamekaa, ikiwa ni mwendelezo pia wa kuona jinsi gani ya kuendelea kujikinga na kujiweka sawa na virusi hivi vya corona, kadiri ambavyo serikali iliona mbele zaidi na kuamua kuisimamisha kwa haraka ligi kuu ikiwa ni pamoja na michezo yote, na kuona jinsi gani namna gani ambavyo mambo yanaweza yakakaa vizuri. Lakini mara baada ya hapo pia ni kwamba hairuhusiwi mtu kuweza kuondoka, na kwa maana hiyo ni kuweza kujiweka sawa, kwa maana kwamba ilisimamishwa ili kuweza kuweka sawa. Wiki hii naweza pia kusema ilikuwa ni chungu kwa viongozi wa timu ndogo zenye uchumi duni kwenye ligi zetu hapa nchini. Ndio ilikuwa chungu mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ligi kutangaza mechi chache zilizosalia za ligi zitachezwa bila ya mashabiki, na maana watakosa pesa pia za viingilio. Hilo ni pigo kubwa kwa hizo timu ambazo sehemu kubwa zinategemea mapato ya mlangoni kujiendesha, kama vile kulipia kambi na safari mbalimbali. Kazi ipo tena, ni kazi kubwa mno kwa viongozi wa timu hizo ambao hivi sasa najua vichwa vinauma na hawajui cha kufanya mara baada ya maamuzi hayo ni machungu kwao. Wengine waliopata pigo wazee wa kupiga ambao pia ni wazuri kufanya manuva ili kupiga mizigo kwenye tiketi na mambo mengine, maana kuna watu tunawajua wao wanasafiri ya two team kila mkoa, hasa timu za Simba na Young Africans. Kila sehemu unayoenda wao wako getini tu, hadi unajiuliza hivi hawa ndio mafundi wa hizo kazi. Safari hii unajua hakuna shida, hakutakuwa na vurugu kwenye milango mikubwa kuingia uwanjani, hasa kwa sisi wanahabari ambao wenye mpira wao tufanye kama karatasi vile, yani wakishatuandikia hatuna thamani tena. Hapa sasa najua watu watanielewa kwa nini tunasema tuna mfumo mbaya wa uendeshaji wa klabu zetu ambazo mtaji wake mkubwa ni viingilio, maana timu zetu hazina mfumo sahihi wa uendeshaji, utafutaji pesa nje ya uwanja, zote zinategemea pesa na viingilio vya wadhamini, basi kitu ambacho ni kibaya sana. Wenzetu wameshatoka huko, wako mbali zaidi, ingawa sisi bado tumeshindwa kufanya hivyo kwa sababu hatuna watu sahihi wanaojua kuifanyia hiyo kazi. Hata hivyo viingilio vyetu bado ni vidogo mno, tofauti na wenzetu hapa Bongo. Ni kama shabiki anaingia bure kuangalia mpira. Timu inayosafiri kutoka Mtwara hadi Katavi tena kwa basi dogo, na ikifika leo kesho inacheza mechi na baada ya mechi inaondoka. Utadhani itaweza kweli kuhimili vishindo vya kucheza bila mashabiki? Hilo swali linakosa majawabu. Kwanza lazima tukiri maamuzi ya bodi ya ligi na TFF ni maamuzi sahihi kabisa kutokana na hali yetu ilivyo. Wamethamini zaidi uhai wa mashabiki wa soka nchini. Hili ni sababu ya ugonjwa wa corona ni hatari sana. Mechi chache zimesalia kabla ya msimu huu kumalizika. Ni timu nyingi hivi sasa pesa zimekata, maana mzunguko zimezunguka sana, na sasa nyingi zinategemea pesa za mlangoni. Hata hizo timu ambazo tunaziita timu kubwa lazima nazo zitayumba kiuchumi, maana nazo hazina mfumo sahihi wa kutafuta pesa nje ya uwanja, na tena timu hizo ndizo zina mafundi wengi wa kuzitafuna hizo pesa za viingilio. Juzi kati katika katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas aliambia pia shirika la utangazaji Tanzania TBC kuwa wenye mechi ya Young Africans na Simba kuna mianya mingi ya upotevu wa mapato na pesa nyingi zinaenda mfukoni mwa watu na sio kwa wamiliki wa uwanja na klabu husika. Hapo sasa utapata jibu jinsi watu wanavyoumia, lakini hatuna jinsi kutokana na hali ilivyo. Lazima timu zikubali tu na zijipange msimu ujao kama hali ikirejea shwari, kwa maana hali ilivyo kwa sasa, manake kuna jinsi na namna ya kufanya kuona namna gani ya kuweza kufikia katika mwafaka. Yote kwa yote, unamsikiliza Wallace Karia akieleza hali halisi ya baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wamesafiri na kuelekea mapumzikoni, kitu ambacho haikutangazwa hivyo. Kwa hiyo tutaona namna gani ama jinsi gani mambo yatakavyokaa kuendana na hali halisi ya kile kinachochukua nafasi. Kuzipata taarifa hizi kwa usahihi wa hakika na Moja kwa moja kutoka hapa. Basi hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele, unaacha maoni yako ili kuendelea kuwa familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu. Basi endelea kuwa nasi kuwa sehemu ya wale ambao tunaendelea kuzipata na kuunganika na taarifa hizi moja kwa moja kutokea hapa. Lakini pia kubwa zaidi jingine, tengeneza mazingira mazuri ya kuwa sehemu ya watu ambao wanapata na kupokea taarifa hizi moja kwa moja kupitia Dream Online TV. Mimi na wewe tuwe pamoja katika kufahamu yote ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nishapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.